Na mtazamaji, karibu. Kama unavyojua ni kwamba ni bado safari ya kutafuta kujua yakini ya kile ambacho kitaamuliwa katika mahakama ya upeo inaendelea katika siku ya leo. Kuna maswali ambayo yaliulizwa katika wale ambao walikuwa wanawakilisha mlalamishi siku ya kwanza na hapo jana pia wale ambao wanajitetea upande ule wa IEBC, upande unaowakilisha Rais mteule Daktari William Samoei Ruto, pia walipotoa hoja zao maswali pia vilevile waliweza kuulizwa, na siku hii ya leo kila mtu alikuwa anapewa fursa ya kuweza kuyajibu yale maswali. Kwanza upande wa mawakili ambao wanawakilisha upande wa rais mteule kunazungumzia hoja ya wale walikuwa wanauliza ni vipi baadhi ya matokeo ya kutangazwa, na wakazungumzia kwamba kweli haraka iliyokuwepo kwa sababu ya hofu ya vile vitu ambavyo vinafanyika, baadhi ya maafisa kuteka nyara, wengine kudhulumiwa, kukamatwa, na upande wengine pia vile vile ukizungumzia uwezekano na tetesi na madai ya udukuzi uliofanyika katika kiwambo kile cha IEBC. Ni mengi yamezungumziwa, ni mengi yatajadiliwa baadaye, lakini kwa hivi sasa wacha niungana naye Zuya Walter ambaye najua sasa amekaa na mwenzake Chemutai Goin. Lakini Zuya, kwa muktasari tu tufahamishe yale ambayo labda kimtazamo wako yamejibiwa na yale ambayo kimtazamo wako bado inahitaji ufafanuzi zaidi.
Naam, Rashid, wanasema kwamba kilichoko na mwanzo hakikosi mwisho, na leo ndio siku ya tatu, siku ambayo tunatarajia kesi hii ama pande husika zote katika kesi hii zilizotajwa na waliowasilisha kesi hii bila shaka kumaliza kutoa hoja zao na kabla ya majaji hao saba wa mahakama ya upeo kuweza kutoa uamuzi siku ya Jumatatu. Na niko na mwenzangu Chemutai ambao tumeweza kuona mengi ambayo yamejiri kikao cha leo, tukiona Julie Soweto akitetea kesi ile iliyoweza kuwasilishwa na Raila Odinga akisema kwamba kuna fomu 34 na mwisho kuweza kuonyesha mahakama, kwani aliweza kuingia katika mtandao wa IEBC na kuonyesha mahakama jinsi ama ni madai ya kwamba kulikuwa na watu ambao ni raia ambao sio raia wa Kenya waliweza kuingia katika mtandao wa IEBC na kuweza kubatilisha matokeo. Kisha tukajua jina jipya ambalo limeweza kujitokeza leo, Jose Camargo Camargo
Camargo ambaye ni raia wa Venezuela na ni mmoja wa wale watatu ambao walikuwa wamekamatwa wakifika nchini wakiwa na zile bidhaa ambazo ama vifaa vya uchaguzi. Hata hivyo swala hilo tuliona Inspector General wa polisi na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati wakati mmoja walifanya hotuba kwa wanahabari na wakasema kuwa wameweza kutatua masuala hayo. Hata hivyo hawakufichua walitatua vipi. Lakini swala hilo pia lilikuja mahakamani hapa mahakama ya upeo, baadhi ya wale ambao waliwasilisha hati kiapo wakisema kuwa kuna hao maraia ambao waliweza kupenyeza katika ile sava ya IEBC na wakisema kuwa kabla hata ya uchaguzi Jose Camargo ameonekana kuwa alikuwa ashaingia kule, haijulikani alikuwa anafanya nini. Na akitetea tume ya IEBC, wakili wao alizungumzia swala la huyo Camargo kuwa pale ama wale maraia kutoka mataifa mengine ambao majina yao labda yalionekana pale. Wakili
Julie Soweto
wa IEBC akisema kuwa walikuwa wamepata ruhusa kuingia pale sababu ni wale ambao walikuwa na jukumu la kupitia ile na kufanya ile kwa kizungu tunasema wa making sure the system was working appropriately. Na akasema kuwa ni kama yule mtu ambaye hukuja kutengeneza ikiwa ile tap yako ya maji haifanyi kazi, plumber. Akasema plumber anakuja kufanya kazi kwako, lakini tuliona yale ambayo Willis Otieno ambaye ni wakili anayewakilisha Khelef Khalifa ambaye kwa mara nyingi pia amewasilisha kesi katika mahakama ya upeo kupinga uchaguzi wa rais na kuchekesha watu akisema kuwa ikiwa umeajiri mtu kuja kukurekebishia labda ile tunasema kama sink, akimaliza ama bathroom, akimaliza shughuli yake anafaa kuondoka.
na kuchekesha watu pia katika vikao hivi
Masuala haya yanatarajiwa labda kujadiliwa zaidi na majaji. Tumeona mawakili wa IEBC wakitaka kupatiwa fursa kufika mbele ya majaji sababu wanasema yale ambayo Julie Soweto alizungumzia ni kama alileta ushahidi upya, na kuwa wanasema wanataka pia wao kupatiwa fursa kuzungumzia swala hilo sababu kwenye mitandao ya kijamii tumeona Wakenya wengi wakizungumzia wakisema labda huenda swala hilo likawa ukweli.
Vile vile tumeweza kumwona Profesa Kindiki ambaye amesema kwamba ile kamati inayoshughulikia masuala ya usalama NSSC, wakisema kwamba NSAC walikuwa wanajua ni nini kinachoendelea, ndiposa walienda pale Bomas wakitaka ama kwa madai kwamba walitaka uchaguzi uweze, yani yale matokeo yaweze kubatilishwa na yakuwe matokeo ambayo yanaegemea upande wa Raila Odinga.
NSAC
Kwa hivyo kupitia wakili Profesa Kindiki, yeye bado anashikilia kwamba kamati ile ilikuwa inajua, na vile vile aliweza kujibu swala lingine akisema kwamba mteja wake ambaye ni Rais mteule William Ruto pamoja na marais wengine ambao walikuwa wako katika Naam, walikuwa wanajua, waliambiwa kabla matangazo hayo kufanyika kwamba pamoja na jamii yao ama familia zao waweze kufika katika ukumbi ule wa Bomas ili kujua matokeo, ili kabla matokeo kutangazwa.
Wagombea.
Vile vile Chemutai, kulikuwa na swala la wale makamishna wanne kuweza kupewa kazi zingine za ziada. Kwa lugha ya Kimombo wamesema house chores. Wanasema kwamba zile kazi Wafula Chebukati aliweza kuwapatia wakati wa mwisho mwisho kabla ya matokeo ya uchaguzi kufanyika zilikuwa hazifai, na hivyo basi kumlaumu Chebukati kufanya kazi peke yake na kuwapatia kazi ambazo hazifai. Itakumbuka kwamba Juliana Cherera alikuwa ameambiwa kwamba atashughulikia kazi ya media, lakini kufika pale mambo yakakuwa vingine.
Ya media,
Kwa hivyo Cherera pia tumemwona akilalamika pamoja na kina Irene Masiti, na ni jambo ambalo pia limeweza kujitokeza leo katika kikao cha leo.
Na baadhi ya wale ambao wametajwa kama wahusika walizungumzia swala hilo hapo jana wakisema ikiwa makamishna hao hawakuwa wameridhika na zile kazi ambazo labda walikuwa wamepatiwa na Chebukati, hiyo assignment walipatiwa, basi wangezungumza mapema. Na ikiwa ni kweli kuwa hawakuwa wanafanya kazi vyema na Chebukati na kuwa alikuwa anafanya maamuzi mwenyewe, kwa nini hawakuzungumza mapema? Leo Paul Mwangi akazungumzia swala hilo, sababu akisema ikiwa ni mchuano wa mpira na kuna ile unasema 89th minute labda sasa unapata penalty.
Naam. Penalty.
Huwezi anza kusema kuwa umecheza kwa lisali moja na sasa kuna masuala yameibuka. Wakati mwingine kuna masuala yanaibuka pale mwisho, na tunakumbuka kuwa majaji baadhi ya majaji walikuwa wametaka kujua, je, uhusiano kati ya makamishna hao ulianza kudorora lini?
Lini?
Ilianza wakati wa kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi wa urais ama tangu makamishna hao kufika pale na labda kushirikiana na Chebukati, tukikumbuka kwamba wanne hao ndio waliofika baadaye.
Matokeo.
Chebukati, Boya Molu na Abdi Yakub Guliye wamekuwa katika tume hiyo tangu mwaka wa 2017.
Vile vile kuna swala lingine ambalo lilijadiliwa katika kikao cha hivi asubuhi, swala la kwa nini Chebukati hakuweza kungojea mpaka siku ijayo kuweza kutangaza matokeo yale. Na tumemwona Profesa Kindiki akisema kwamba vile kulikuwa kunaendelea pale Bomas hakukuwa na ruhusa ama nafasi nyingine ya kuweza kutangaza matokeo yale, kwani kuna wale makamishna wanne walikuwa tayari wameshajiondoa. Na nakumbuka kwamba kuna swali ambalo liliweza kuulizwa na Jaji Isaac Lenaola kama hilo, kwa nini hakuweza kungoja? Na pia kuna swala la chaguzi zile ambazo ziliweza kuahirishwa. Tumeona pia wameweza kuzigusia tu kwa undani kiasi, wakisema kwamba kuna sababu tosha ambazo tume ya IEBC iliweza kupeana na kuweza kufanya chaguzi hizo ziweze kuahirishwa zisifanywe tarehe 9. Na pia kuna swala la ikiwa mtu anaweza kupigia kura rais peke yake, ni swala ambalo pia limeweza kujibiwa na wakili wa IEBC.
Na akasema kuwa hilo haliruhusiwi, sababu mpiga kura akifika katika kituo cha kupiga kura anapatiwa zile karatasi za kupiga kura 6, sababu nyadhifa ambazo zinagombewa ni 6, na kwa hivyo mtu ikiwa hautaki kupigia mtu kura huwezi ondoka na karatasi hiyo, ni hatia kisheria na kuwa mtu anaweza chukuliwa hatua.
Naam. 6. Ni hatia.
Na labda kidogo tugusie lile suala la ikiwa matakwa ya wale ambao wamewasilisha kesi yataitikiwa kuwa Wafula Chebukati aondolewe afisini, kwani walikuwa wamesema kuwa he is unfit to hold office, kuwa yale masuala ambayo yametekeleza katika uchaguzi huu wa Agosti yamemfanya kuwa mtu ambaye hawezi shikilia wadhifa wa kitaifa.
Nyadhifa.
Na ikiwa hili litaitikiwa, kumekuwa na maswali kuwa je, kisheria sheria haionyeshi ama katiba haionyeshi jinsi Nafasi hiyo kwanza inaweza jazwa, sababu itachukua labda kama muda wa mwaka mmoja. Lakini leo tumeona Willis Otieno akisema sheria imeonyesha kuwa ikiwa hakuna mwenyekiti wa IEBC na ile muda inachukua kabla mmoja basi apatikane, rais ambaye anashikilia kwa sasa anaendelea hadi wakati ule rais mwingine ataapishwa. Na labda tumeona hayo masuala pia yakizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii wakisema kuwa kuletwa kwa baadhi ya hizi kesi katika mahakama ya upeo ni kushurutisha mahakama hii kuhakikisha kuwa rais ambaye yuko sasa anaendelea. Ni masuala ambayo yanazungumziwa kisiasa.
Na pengine Chemutai, mwendo wa kikao cha pili ambao tunatarajia kianze mwendo wa saa 8:30 hivi, tunatarajia mambo kadhaa ambao tumeona Paul Muite ameweza kupewa nafasi ama dakika 5 kuweza kujibu maswala 15, maswala fulani kuhusiana, manake ukilinganishwa kwamba kuna tume kina Juliana Cherera wameweza kutajwa katika hoja ambazo zimeweza kutolewa mwendo wa asubuhi. Kwa hivyo kuna mengine pia ambayo tunangojea, kuna wale ambao tume ya IEBC pia imepewa muda, alafu kuna ile ripoti ambayo iliweza kuwasilishwa jana jioni, ripoti kuhusiana na vile vituo vya kupigia kura 15 ambao tunangoja mawakili husika katika pande zote kuweza kutoa hoja zao katika ripoti hiyo,
na pia kupigwa msasa kwa ile teknolojia ambayo ilitumika katika uchaguzi. Na hapo mapema tuliona kuwa upande wa Raila Odinga bado unalalamika kuwa hawakupata ile full access, walipata ile tunasema restricted access. Kwa hivyo wamekuwa na malalamishi kama hayo. Na labda kidogo tukigusia swala la Cherera ambalo tumeona Paul Muite atapatiwa dakika 15, ni sababu pia kuna majaji ambao pia waliuliza hiyo swali. Tuliona Martha Koome ameuliza, je, uhusiano ulianza kuharibika lini na chanzo ni nini, ili kubaini ikiwa ni kweli malalamishi ya wale ambao wametajwa kama wahusika wanasema kuwa kulikuwa na njama kati ya makamishna hao wanne kusambaratisha uchaguzi na hasa matangazo ya matokeo ya uchaguzi wa urais katika chaguzi wa Agosti 9.
Naam, Rashid, hii ni baadhi tu ya mambo ambayo yameweza kujitokeza mwendo wa asubuhi mpaka saa 7 hivi, na tunapoingia katika kipindi cha pili, bila shaka itakuwa tu dakika za lala salama ili kuweza kujua mbichi na mbivu siku ya Jumatatu wiki ijayo. Rashid.
Naam, shukran sana Zuia Walter na Chemutai Goin, mmetueleza mbivu na mbichi kuhusiana na kile ambacho kimeendelea katika siku hii ya leo, na tunajua kwamba baadaye watakuwa tunarudi tena katika mahakama ya upeo kupata ufafanuzi zaidi na kila wakili kujaribu kuhakikisha kwamba hoja zao wameweza kuziwakilisha kikamilifu. Ni safari ambayo si fupi kwa mtu ambaye ana matarajio, ni safari ambayo ni ndefu pia vile vile kwa mtu aliye na matarajio.